Hapa Morogoro ni utekelezaji wa kazi nyingi. Kwanza tulianza na kazi ya kutafsiri sheria ya lugha rahisi katika masuala ya sera, kanuni na miongozo ya masuala yote ya misitu, na vile vile tuna hii hapa ya kufanya warsha za kujenga uwezo kwa taasisi ambazo zinatekeleza masuala zinazotekeleza na kuangazia uzingatiaji na utekelezaji wa sheria za misitu.
Ili kuwasaidieni, tutaangalia sasa hii legal framework yetu imekaaje. Hii sheria ya misitu ilifanyiwa tafsiri isiyokuwa official, nafikiri na watu wa LEAT walihusika nadhani, lakini mpaka sasa hivi haijakubalika. Lakini nia yake, na nishawashauri haya kwamba mtengeneze tafsiri rahisi ya hiyo sheria kwa ajili ya kuelimisha wananchi, sio kuwa mbadala wa ile sheria kuu.
Huu ni mradi wa serikali, lakini kutokana na uhusiano ambao ni partnership unaendeshwa na haya mashirika. Kwa hiyo serikali katika kutekeleza miradi yake inashirikiana na hao wadau. Na leo tuko hapa hususan tuko na maafisa wa misitu na maafisa waendeshaji wa mashauri kwenye mahakama pamoja na mahakimu, waheshimiwa mahakimu ambao tumekutana ili kujengeana uwezo namna gani ya kuweza kutekeleza na kuhakikisha kwamba sheria zetu za ulinzi wa bidhaa za misitu zinafuatwa na misitu inalindwa ili iweze kuwa inawasaidia watu sasa hivi na generations zijazo.
Leo nimeshiriki mafunzo kuhusu uendeshaji wa makosa ya misitu. Kikubwa kilichonivutia ni namna ya upelelezi wa makosa hayo, kitu ambacho ni kubwa nimejifunza hiko, lakini pia ule mlolongo mzima wa upelelezi wa makosa hayo na utunzaji wa vielelezo.
Nilichojifunza leo ambacho sikuwa na uelewa nacho ni kwamba taratibu zote za kupata ushahidi kwa mtuhumiwa zinaanza kupatikana kuanzia katika eneo la tukio.
Kwenye mafunzo haya tumejifunza mambo mengi ikiwepo legal proceedings ambazo kikweli shughuli za mahakama hizi tulikuwa hatujajifunza kwa undani, lakini tunashukuru kwa kupitia mafunzo haya tumejifunza na tumeelewa vizuri.
Mshtakiwa kwanza anaitwa Chimchong, mshtakiwa pili anaitwa Macho Mengi, mshtakiwa pili anaitwa Zu. Washtakiwa wote watatu mnashtakiwa kwa makosa mawili.
Mheshimiwa Hakimu, kesi yetu kabla haijasomwa hati ya mashtaka, ili mahakama hii ionekane kwamba ina mamlaka kuweza kusikiliza, tunaomba kutoa consent pamoja na certificate compiling investigation.
Kwa ajili ya knowledge yetu ni kwamba karatasi ya kuhamisha exhibit inakuwa na content zipi?
Yes, kweli kabisa.
Je, zipo? Sasa kwa hiyo ndio tutafika hapo kwamba ikiombwa iwasilishwe, mnaweza mkasema kwamba labda tunapinga kwamba haina sahihi ya shahidi huyu.
Ninashukuru sana, mafunzo yamekuwa ni mazuri, yameweza kunijengea uwezo ambao nikirudi kule Rufiji huu uwezo niliojengewa hapa nitaweza kuwaelekeza wenzangu walioko kule ili kuweza kulinda rasilimali za taifa, hasa tunapokuwa tunasikiliza masuala au kesi zinazohusiana na mambo ya misitu.
Shahidi alikuwa bado anaulizwa. Sasa kama angefikia kutuambia anataka kuitoa, ndo hapo kama mna pingamizi sasa mngepinga kuona kwamba hiki kitu ni nini, lakini mmepinga katika stage ya mwanzo sana ambayo mahakama haijajua lengo lao ni nini.
Tunaye shahidi mbele ya mahakama na mashahidi wetu kama tulivyosema wako 9 na vielelezo tunavyo. Kwa leo tuna shahidi ambaye ameshafika, Mheshimiwa Hakimu, na tunashukuru kwamba ameshaapishwa. Tunaomba tuendelee.